Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Sababu zinazopelekea kuwa na kibri ziko nyingi, lakini hizi ndio muhimu. Ya kwanza, cheo. Cheo, ndugu zangu, ni mtihani saa nyingine unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo maana yake unakuwa una nafasi ya uongozi ya juu na kuna watu unawaongoza chini. Hiyo haina maana kwamba wewe ni bora kuliko wale watu. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa daraja hiyo ambayo unatakiwa ushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikirimu, nimekuwa ni kiongozi baina ya watu na waongoza, na kikubwa zaidi uhisi nafasi ile ni masulia. Nafasi ya uongozi katika Uislamu sio tashrif, taklif, sio utukufu, ni utumikaji, unawatumikia watu. Lakini ukikosea, ukichukulia nafasi ya uongozi kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, una maamuzi kuliko watu wengine, na kwa sababu una maamuzi kuliko watu wengine, basi maamuzi yako unayatoa bila kujali, hiyo unaingia katika kibri. Sababu ya kwanza ni cheo. Watu wengi wanaingia katika kibri kwa sababu ya vyeo walivyonavyo. Viongozi, wanasiasa, naona mtu anajisahau, kapewa cheo kidogo tu, anadhalilisha watu, anatukana watu na nini, waonekana anafanya kazi sana, anajisahau kwamba ile ni dhima, ni masulia. Anajiona bora zaidi, anajisahau. Kwa sababu gani? Cheo alichokipata kimemsahaulisha. Kwa sababu ya kwanza ni cheo, lakini sababu nyingine ni mali, utajiri. Allah akikuruzuku, akikufungulia, kila kitu chako kinakwenda vizuri, ukigusa kitu kinageuka dhahabu, biashara zinakwenda vizuri, makampuni sijui na nini. Mwisho wa siku unajiona kwamba wewe una akili kuliko watu wengine. Kumbe wewe Mwenyezi Mungu amekufungulia, sio kwa ujanja wako. Allah amekufungulia, ni mtihani vile vile. Haina maana yule anayefanya kazi kwako ni mjinga, ana daraja ya chini kuliko wewe, la hasha. Ni taskhiri ya Mwenyezi Mungu, huyu amhudumie huyu, huyu apate riziki kwa huyu, maisha yaende. Kwa hiyo mtu asiyokuwa na kibri anaelewa kabisa ile mali kapewa na Mwenyezi Mungu, na anajua kabisa Mwenyezi Mungu anaweza kumnyang'anya wakati wote. Anaelewa kabisa wale wanaofanya kazi pale wanatafuta riziki ya halali na familia zao, na hana tofauti nao katika ubinadamu na katika jambo lolote zaidi ya kipato alichonacho. Lakini ni wangapi wenye kuelewa mtazamo kama huu? Wengi wenye mali wanaona kwamba asiyekuwa na mali hana fikra, hana uwezo, mvivu, hajui kutafuta. Matokeo yake anajiweka daraja ya juu kuliko ndugu yake na kumdharau ndugu yake katika nafasi aliyokuwa nayo, na inamuingizia chembe chembe za kibri katika nafsi yake. Lakini sababu nyingine inayopelekea kibri ni rangi zetu. Mtu anaweza kujiona rangi yake yeye mweupe, akaona watu weusi ni watu ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, ni watu ambao yani wapo katika mkia huku duniani, wameumbwa sijui wawe watumishi wawe watumwa tu. Hizo ni fikra za kikibri, sio za Kiislamu wala za kibinadamu. Au mtu mweusi akamwona mtu mweupe kwamba huyu yuko hivi, tabia yake iko hivi, akaanza kumuita majina na nini, akajiona ni bora kuliko yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la fadlun li arabiyyin ala ajamiyin wala abyad ala aswad illa bitaqwa. Hakuna ubora kati ya Mwarabu na Mwajemi au mweupe na mweusi isipokuwa swala la ucha Mungu peke yake. Kwa swala hili la rangi limekuwa ni tatizo kubwa duniani katika kipindi kirefu sana, watu kudharauliana katika misingi ya rangi zao, na hii ni kibri na ni kosa kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu ndo kaumba watu wote. Kwa hiyo utakapojenga katika daraja ukajiona wewe una ubora kuliko wengine kwa sababu ya rangi yako, kwamba wewe ni bora, basi uelewe una mithqala dharratin min kibr, una chembe ya kiburi katika nafsi yako. Na karipio limeshafakwa, la yadkhulul janna, hatoingia peponi mwenye chembe hiyo. Au kabila, inawezekana wote rangi yenu sawa, au weupe au weusi au njano sio, lakini ikaja ukabila sasa. Kama nyinyi ni Waafrika, nyinyi ni Watanzania, lakini ndani kuna ukabila sasa, mnabaguana. Huyu kabila gani? Ah, shenzi tu hawa. Umeona eh? Wote wa Tanzania, lakini wewe unajiona kwamba kabila lako wewe bora kuliko la yule. Kibri, ihtiqari nas, kuwadharau watu haitakiwi.
Sisi wote ni binadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote ni sawa. Hizi rangi tumeumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya kutambuana tu, si kwa ajili ya kitu kingine. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumewajalieni kuwa ni mataifa na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili mjuane, huyu Mchina, huyu Mfaransa, huyu Mzungu, huyu Mwafrika, huyu si mtu wa wapi, mjuane, tajuana na tamaduni zao na nini, basi kusha kazi. Sio mdharauliane na mjuane, kila mtu amsome mwenzake, amfahamu jinsi alivyo. Litaarafu, mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ukitaka kumjua mbora miongoni mwenu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi, huyo ndio mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kujali rangi yake, kabila lake, ametoka wapi. Inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu na mwingi wa habari, mwenye kujua zaidi nani ni mbora katika viumbe wake.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.